Safi kabisa, mabibi na mabwana, hamjambo. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutokea hapa nchini katika taifa la Kenya. Nadhani kwamba tumekuwa tukizungumza katika kituo hichi kwamba mazungumzo haya ya bipartisan hakuna mahala ambapo yatakwenda kutokana na kwamba muungano wa Kenya Kwanza uko na kiburi, hautaki kusikiliza maslahi ya Kenya Kwanza. Kipindi mtazamaji wangu, mazungumzo haya yalipokuwa yanaendelea upande wa Bomas of Kenya, paliweza kutokea vita vya mdomo baina ya Jeremiah Kioni naye mbunge wa bunge la Afrika Mashariki, nikimaanisha EALA, lenye makazi yake Arusha, Tanzania, Hassan Omar aliyekuwa anagombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kuniradhi, ambaye ni mmoja wa memba kutoka muungano wa Kenya Kwanza kwenye mazungumzo ya bipartisan. Nataka niweze kukuelezea kila kitu mtazamaji wangu, jinsi ambavyo mambo yalikuwa, ni kipi hichi ambacho muungano wa Azimio uliweza kuzungumza, kitu ambacho kiliweza kusababisha Kenya Kwanza kuanza vita, kutaka kuanza vita kwa sababu hawakuwa wanataka kuweza kutekeleza jinsi muungano wa Azimio walikuwa wanahitaji. Na kuomba mtazamaji wangu uweze kuchukua sekunde moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine ili uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishatekeleza hilo, mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu tafadhali na kuomba uweze kushare kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua yale ambayo yameweza kutokea, bila kuweza kupoteza wakati wako mtazamaji, na kuomba tuweze kuingia ndani na tuweze kupashana. Revealed, Ichung'wah Kalonzo left astonished as talks turn to bitter exchange. Yaani bwana Ichung'wah ambaye anasimamia muungano wa Kenya Kwanza wake Ruto na bwana Kalonzo Musyoka wake wanasimamia muungano wake Raila Odinga waliweza kuachwa wakiwa wameduaa baada ya vita kuweza kuzuka baina ya Jeremiah Kioni pamoja naye Hassan Omar. The ongoing negotiations between President William Samoei Ruto and opposition leader Raila Odinga's team aimed at resolving the post-election crisis of 2022 took a sharp turn on Thursday. This was after the talks descended into a heated shouting match, underscoring a significant divide between the opposition factions. According to the report by Daily Nation, Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni nearly stormed out of the meeting after a sharp altercation with East Africa Legislative Assembly member Hassan Omar. Nani ajue Hassan Omar, mtazamaji wangu? Nadhani kwamba kama unafuata siasa ya Kenya unamjua Hassan Omar. Alikuwa anagombea kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa kupitia kwa chama cha UDA, lakini kutokana kwamba Mombasa ni kaunti ngome yake Mheshimiwa Raila Odinga hangeweza kupenya kabisa. Kwa hivyo akaweza kupewa nomination kuelekea kwa bunge la Afrika Mashariki lenye makazi yake Arusha, Tanzania. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Jeremiah Kioni aliweza kukizungumza kwenye mazungumzo haya ya bipartisan. Kumbuka kwamba Jeremiah Kioni aliweza kuteuliwa aweze kuingia kwenye technical team, timu ambayo inafanyia ukaguzi yale maswala ambayo yanaenda kuzungumziwa na timu ya bipartisan talks. Kwa hivyo zile hoja ambazo zinazungumziwa katika muungano wa bipartisan talks, kabla hazijaweza kufika kwenye meza yao, lazima zipitie kwenye meza ya Jeremiah Kioni ziweze kukaguliwa. Umeweza kuona? Kwa hivyo kuna kitu ambacho Jeremiah Kioni alikuwa anataka kiweze kufanywa, hakikuweza kufanywa, kitu ambacho kiliweza kusababisha pakaweza kutokea vuta ni kuvute. Na nielewa. The Thursday meeting, which stretched over 2 hours, was marked by grandstanding and a bitter verbal exchange. Mr. Omar criticized Mr. Kioni for his recent remarks that at a press conference suggesting that the talks seemed destined to fail. Nakumbuka hivi juzi kipindi ambapo Jeremiah Kioni naye Martha Karua katika kikosi ambacho kinaitwa Kamwene, waliweza kusema kwamba jinsi ambavyo wameweza kuona mazungumzo haya ya bipartisan hayaendi mahali. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Kwa sababu Wanaona kwamba jinsi ambavyo mambo yapo, muungano wa Kenya Kwanza hutaki kukubaliana na zile hoja ambazo ziliweza kuwasilishwa kwenye meza ya mazungumzo, mazungumzo haya hayataenda mbali. Kwa hivyo kitu hichi kikaweza kusababisha wawili hawa kuweza kukimbizana kwa maneno hapa na pale. The exchange was only halted by the co-chairs of the negotiations, Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Mr. Kioni described Mr. Omar as condescending, walked out of the meeting, opting not to participate in subsequent press briefing. Another participant in the talk corroborated the accounts of the incident. Mr. Kioni has since called for the termination of the bipartisan talks, labeling them as a waste of time. Mr. Kioni baada ya kuweza kukimbizana na maneno pamoja naye Hassan Omar, kwa sababu najua mtazamaji wangu, iwapo wataweza kuzungumzia swala la kufunguliwa kwa sava, Mr. Kioni ndiye anatoa kwenye hii technical team, anawasilisha kwenye meza ya mazungumzo ya bipartisan team. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho inaweza ikawa kufunguliwa kwa sava ama kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha ambacho aliweza kufikisha kwenye meza, hawa wakaanza kurushiana cheche za maneno, kitu ambacho kimeweza kusemekana kimeweza kumfanya Bwana Jeremiah Kioni kuweza kusema kwamba yeye haoni haya mazungumzo yakizaa matunda. Kwa hivyo ni vizuri mazungumzo haya yaweze kusimamishwa mara moja. Unanielewa? Akisema kwamba huu ni kupoteza wakati. Nakumbuka Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kusema kwamba iwapo mazungumzo haya hayataweza kuleta matunda, yeye yuko tayari kuweza kuwachukua Wakenya barabarani. Unanisikiliza? Unanielewa? I don't expect anything to come out from those talks. It is just a waste of time, Mr. Kioni said. Nikiweza kunukuu gazeti la Daily Nation liliweza kusema kwamba the Thursday meeting, which lasted for about 2 hours, was characterized by grandstanding and bitter verbal exchange between Jubilee Party Secretary Jeremiah Kioni and East Africa Legislative Assembly member Hassan Omar. Mr. Omar is said to have berated Mr. Kioni for his recent remarks at a press conference that the talks appears designed to fail. This triggered a bitter exchange between the two that lasted a few minutes before they were stopped by co-chairs Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah. Unaniona? Hao watu wa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, wao hawataki kusikia kenye wanaambiwa, hawataki kuambiwa oh, leo tunataka kufanya hivi, kwa sababu wameweza kuonyesha nia ya kutozungumza. Muungano wa Azimio wao wako karibu kuweza ku opt out, kuweza kujiondoa kwenye mazungumzo haya. Sasa wao wakaweza kusikia vibaya kwa sababu Wakenya wameweza kuambiwa kwamba kule katika mazungumzo ya Bomas hakuna kitu ambacho kinatoka kule. Sasa Hassan Omar akaanza kuleta kasheshe. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? The talks hit another roadblock when Mr. Odinga's team presented a document that was rejected by President William Samoei Ruto's side, further complicating the negotiations process. Mr. Ichung'wah protested that Mr. Odinga's team was introducing new items and demands into talks. Sikiliza, President Ruto's team reported turned down interim demands made by Mr. Odinga, which included lowering the cost of living. As a result, the contentious issues were referred back to the technical team, further complicating the negotiations. Nilikueleza nini? Kipindi ambapo unaona mtazamaji wangu kuna mambo ya kuweza kurushiana cheche za maneno, nimeweza kukueleza kwamba Jeremiah Kioni yeye ako kwa technical team, yeye ndiye anaangalia ile hoja ambayo inaenda kuzungumziwa. Kwa hivyo unasikia aliweza kuwaambia waweze kuzungumzia swala la kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Watu wa Bwana Ruto wakaweza kukataa, wakaweza kusema oh, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya una introduce mahitaji ambayo ni mapya. Kwani cost of living ni mahitaji mapya, mtazamaji wangu? Nauliza, cost of living mahitaji mapya, si walikuwa wameelewana hapo awali? Mbona sasa hivi wanakataa na kuweza kurudisha sasa mazungumzo, kuweza kurudisha hitaji hili kuelekea kwa technical team? Yaani sasa Jeremiah Kioni pamoja na wenzake kutoka Kenya Kwanza waende waketi chini waangalie hiyo issue ya kuweza kupunguza gharama ya maisha. Na bado mazungumzo haya mimi sioni mtazamaji akienda mbali.
Niona mtazamaji wangu, in the document tabled by Mr. Odinga's team, there were demands for a reduction in the cost of essential items, suspension of the ongoing recruitment of independent electoral and boundaries commission members, preservation of 2022 presidential data and servers, and addressing threats of a breakdown of law and order in parts of the country. Unaona, wao walikuwa wamesema kwamba kitu cha kwanza tunataka gharama ya maisha iweze kuzungumziwa, bidhaa ziweze kuteremshwa hapa nchini. Vile vile Odinga alikuwa amesema kwamba wanataka kitu ambacho kinaitwa ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishena wa IEBC uweze kusitishwa. Alikuwa ametaka servers ziweze kufunguliwa pamoja na kuweza kutaka kitu ambacho kinaitwa vyama viweze kuheshimiwa, lakini wapi? Waliweza kukataa hiyo hoja. Watu wa Kenya Kwanza waliweza kukataa hiyo hoja. However, both sides agreed that the interim measures proposed by the opposition would undergo further discussions by the technical team before they could be aligned with broader agenda items. Mr. Musyoka, speaking to journalists after the meeting, confirmed a deal to restore the security of the opposition leaders, signaling some progress in the negotiation. Of course, baadaye Bwana Kalonzo Musyoka aliweza kuzungumza, akaweza kuwaambia wanahabari mahala ambapo wameweza kufikia. Lakini hapo awali umeweza kusikia palikuwa na altercation, maneno ya rusha hapa na hapa ya mdomo, yule akisema tunataka kuzungumzia masuala ya kuweza kupunguzwa kwa gharama, Wakenya Kwanza wanakataa. Tunataka servers ziweze kufunguliwa, Kenya Kwanza wanakataa. Tunataka vyama viweze kuheshimiwa, Kenya Kwanza wanakataa. Tunataka kitu ambacho kinaitwa kuweza kusitisha ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishena, Kenya Kwanza wanakataa. Sasa mpaka Jeremiah Kioni akaweza kuuliza kama hamtaki tuweze kuzungumza, si mazungumzo haya basi yaweze kukamilika, kwa sababu sioni kitu yoyote kitoka hapa, sioni matunda yoyote yakitoka hapa, kitu ambacho mtazamaji wangu kiliweza kusababisha pakaweza kuwepo na altercation, yani hali ya sukuma ni sukume, sukuma ni kusukume, hali ya kuweza kurushiana cheche za maneno. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya inaonekana kwamba mazungumzo haya ya bipartisan hayataenda mbali? Nakumbuka kwamba baba aliweza kusema kwamba mazungumzo haya iwapo hayataweza kuleta matunda, iwapo wale ambao wanazungumza kule ndani wataanza kulalamika kwamba wanazidi kunyanyaswa, bila shaka yeye yuko tayari kuweza kuwachukua wafuasi wake barabarani, Wakenya waweze kuandamana, kwa sababu serikali ambayo iko mamlakani imeweza kushindwa. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Umeweza kuniona mtazamaji wangu, kila ambacho nakuomba, kama hujaweza kupiga subscription tafadhali piga. Na unajua siku ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023 ni siku ya kuzaliwa kwake Martha Karua, the Iron Lady. Kwa hivyo take a second to wish Martha Karua a happy birthday. Narejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.